Naam, karibu kwenye safu ya biashara leo. Awamu hii inaonekana kuwa baadhi ya watalii wanazuru eneo la Mlima Kenya na kupanua sekta ya utalii, kwani eneo la pwani ndilo limekuwa likijulikana zaidi kama kivutio cha watalii. Kulingana na wasimamizi katika mbuga ya Aberdares, faida iliyopatikana na shirika la KWS kutokana na ada ya mlangoni ni shilingi milioni 4 kutoka mwaka jana. Carol Nderi alizuru mbuga ya Aberdares na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Washikadau katika sekta ya utalii walihofia kuwa idadi ya watalii ingepungua wakati wa uchaguzi, lakini takwimu zinaonyesha kinyume. Felix Mwangangi anayesimamia mbuga ya Aberdares katika eneo la Mlima Kenya alieleza KTN kuwa faida ya milioni 4 ilipatikana.
Tulifikiria wageni watakuwa wameteremka, lakini tulistaajabu kwa sababu tulipata wageni wengi.
Ongezeko la watalii lilishuhudiwa mno katika eneo la Mlima Kenya ikilinganishwa na eneo la Pwani ambalo kwa kawaida huzongwa na wageni. Jambo Mwangangi anasema huenda linatokana na wasiwasi wa visa vya utovu wa usalama.
Kuna watalii walikuwa nchini, so na walikuwa wakae mahali, so wengi wakakuja upande wa Aberdares. Pamoja na ile mikakati yetu, tumetengeneza mabarabara, tumerenovate ma tourist bandas,
Jambo lingine linalowashangaza ni kuwa idadi ya Wakenya wenyewe waliofululiza hadi vivutio vya kitalii iliongezeka maradufu haswa msimu huu wa Pasaka kutoka mwaka jana.
tukafungua Facebook yetu na tukafungua Twitter ambayo tunajaribu kuelezea wananchi ni attractions gani, ni vivutio gani ambazo wanakuja Aberdare kuona.
And most animals come after sunset in the evening, and they come all the way from the mountain, following those trails up to the first waterhole here, which is a fresh water, and then they come around where they find the second waterhole, which is a bit salty, and that's where they meet with the other animals like elephants, buffaloes, and sometimes even later the night we find the black rhinos.
Umoja wa Ulaya unakarabati kilomita 62 za barabara kaskazini mwa Aberdares katika maeneo ya Ndaragwa, Nyahururu na viunga vyake. Maeneo matano ya burudani vilevile yataanza kujengwa kuanzia Juni mwaka huu kwa nia ya kuwavutia watalii karibu. Ongezeko la pesa za utalii kutoka shilingi milioni 3.9 hadi milioni 7.9 bila shaka ni ongezeko kubwa linalowafurahisha washikadau katika sekta hii, na wanasema basi watazidi kuandaa mikakati ya kuboresha utalii hapa Kenya. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Aberdare.